Naibu Rais William Ruto, Rigathi Gachagua kwenye muungano wa Kenya Kwanza anaongoza kikao kingine cha kibiashara ama uchumi mjini Eldoret hivi leo.
Mkutano huo unaangazia masuala ya kibiashara na muungano huo kuuza mfumo wa Bottom Up. John Wanyama anaungana nasi hivi sasa kwa mengi zaidi. Wanyama.
Naam, Mashirima na Nimrod katika kaunti ya Uasin Gishu, kama mpiga picha wangu atakuonyesha pale, kila kitu kimeandaliwa kitayari kuhakikisha kwamba mkutano huu unang'oa nanga jinsi na namna ulivyopangwa, kuhakikisha tu kwamba mwaniaji mwenza wa naibu wa rais William Ruto Gachagua atakapofika hapa, basi ni kuanza moja kwa moja kuzungumza na wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu, kuyaelewa tu baadhi ya pengine shughuli ambazo wanafanya katika kaunti ya Uasin Gishu, ni vipi watakapoingia katika serikali iwapo watachaguliwa katika uchaguzi mkuu utakapofika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, ni yapi ambayo yanawasumbua wafanyabiashara katika kaunti ya Uasin Gishu ndiposa waweze kulipea ama kupea changamoto hizo kipaumbele. Lakini ninaye ambaye pia ameandaa ama amesimamia shughuli hii. Mheshimiwa, unaitwa nani kwa jina lako kwa manufaa tu ya mtazamaji, na shughuli hii inapania kufanya nini?
Asante. Kwa majina mimi naitwa Moses Kipchumba Kebenei. Mimi ni MCA UDA nominee kutoka Simat Kapsaret Ward. Leo hapa tuko kwa UDA Economic Forum chapter ya Uasin Gishu County, na sisi tunafurahia kwa sababu hapa Uasin Gishu is the bread basket ya, let's say, in agriculture. Hapa ndio mambo yanatokezea mengi kama ngano, mahindi, maziwa. Alafu kuna mambo mengine kama enye tunataka tulazimishe serikali yetu ambayo itakuja ya UDA ya Kenya Kwanza, mambo kama ya mushroom, tuseme ni ile kitu inaitwa diversification ya production, kwa sababu nchi yetu ya Kenya saizi tunategemea especially the North Rift region ndio ikuwe inatusaidia kwa mambo ya chakula sana sana. Ukiangalia kama Trans Nzoia iko kwa hiyo stretch ya North Rift, mambo ya mahindi. Tukikuja Uasin Gishu kuna mambo ya dairy farming na kuna mambo ya wheat na pia kuna mambo mengine kama ya coffee ambayo the county governor Mandago ambaye amekuwa akiemphasize sana kwa mambo ya crop diversification kama avocado, mambo ya coffee, na pia tumediscuss jana, tuliongea mambo ya mushroom. Unajua kitambo hapo Uasin Gishu kulikuwa na kitu inaitwa tanning, na tanning ndio walikuwa wanaweka hiyo mambo ya mushroom, lakini kwa sasa ni kama imepungua na tunataka tuilete juu. Sasa hizi ni vitu ambazo tunataka tuweke kama pillar zetu za Uasin Gishu, na mambo pia, kuna watu wa jua kali, kuna watu au mama wa mama mboga, kuna vijana pia tunataka tuangalie venye watapata kazi. Alafu tuko na Rivatex hapa. Tunataka tuangalie venye hii Rivatex itakuja kusaidia vijana yetu kwa mambo ya job creation. Isikuwe tu ni mambo ya textile hapa. Tunataka tuangalie hata ikiwezekana, kwa sababu project ya Jubilee ile ya computer walikuwa wanataka kufanya assembling hapa alafu ikanyamaza. Tunataka tuangalie ikiwezekana serikali ya Kenya Kwanza ikuje tusaidie, tu partner na watu kama company kama Samsung, Infinix, tukuje tufanye hizo assembling ya hizo mobile phones hapa, laptop na hata ikiwezekana za TV, kwa sababu Rivatex shamba ni kubwa, nafasi iko na tuko na equipment ziko hapa. Asante Wanyama.
Naam, pengine mnatarajia wafanyabiashara wangapi ambao wanafaa kuhudhuria siku hii ya leo?
Leo tulikuwa tunatarajia wafanyibiashara karibu 2500 mpaka 3000. Yes.
Naam, asante sana. Ndugu yangu unaitwa nani? Matarajio yako ni yapi kuhusiana na biashara hii, just kwa pengine kwa manufaa ya mtazamaji?
Asante sana, mimi naitwa Sami Mukenei, mimi nikiwa Turbo UDA Sub County Coordinator. Tunashukuru kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza wameleta mkutano ya Bottom Up Economic Forum ili wananchi ya kaunti hii waweze kutoa views yao, ili wakati wanapotengeneza ile blueprint ya kuhakikisha kwamba utendakazi ya next financial year itakuwa captured, ili watu waone ya kwamba watapata manufaa. So katika mkutano huu tunatarajia kwamba watu watatoa yale mambo ambaye inawahusu, ambaye itajenga uchumi yao wakati serikali itashika hatamu ya uongozi. Na hiyo ndio tunafurahia kwa sababu tunaona sectors mingi wamejipanga ili waweze kutoa presentation yao kuhusu yale ambaye inawahusu. Watu ya biashara pia wako, watu wa kulima pia wako, kila kiwango, hata watu ya bodaboda nimeona pia wako, vijana pia wako kutoa ajenda yao ili iweze kukutanisha yote na iwekwe katika Kitabu kimoja ambaye itasaidia serikali inayokuja kutengeneza zile policies ambaye itaandamana na kuimprove economy ya watu kuanzia chini kuelekea juu. Asante sana.
Naam, asante sana. Mashirima na Nimrod, vile mmeweza kusikia, ni hayo tu baadhi ya yale ambayo yanatarajiwa kupangwa ama kuzungumziwa katika eneo hili, hususan mji huu wa Eldoret. Tuko katika uwanja wa Sports Club pale ambapo unaambiwa kwamba takriban watu 2500 hivi wafanyabiashara, wakulima watakuwa wanafika hapa. Itakumbuka kwamba wakulima katika kaunti ya Uasin Gishu wamekuwa wakiteta kila wakati kwamba bei ya mahindi ni mbaya, bei pengine ya mbolea na mbegu imepanda. Kwa hivyo pengine hayo ni baadhi tu ya yale ambayo yatakuwa yanazungumziwa katika mkutano huu, na utakumbuka kwamba itakuwa mara ya kwanza kwa kabisa kwake Gachagua kufika katika kaunti hii tangu alipoteuliwa na naibu wa rais William Ruto kuwa mgombea mwenza wake. Kwa hivyo basi wakazi wa Uasin Gishu wanangojea kwa hamu sana kusikia ni yapi anayo ya kuzungumza nao. Tutakuja kwenu kuwapasheni ni yapi ambayo yatakuwa yamejiri katika taarifa zetu za hapo baadaye kutoka eneo hili. Kwenu studio.
Naam, John Wanyama, asante sana. John huyo akiripoti kutoka kaunti ya Uasin Gishu.